Ni George Natembeya. Huyu ndio Magufuli. Lazima Mkenya apate haki yake juu ya anga na ndani ya ardhi. Mahali popote lazima tuambie Kenya letu, Mheshimiwa Rais kwamba awache siasa. Siasa afanye kazi.
Afanye kazi.
Yeye ako kwa ofisi, tunataka kuona kwa nini capitation education inachelewa. Kwa nini mambo ya SHA haifanyi kazi? Watu wanaenda kwenye hospitali hawapati haki yao. Mheshimiwa Gavana akizungumza, gavana ni mchochezi. Mambo ya kufungua mpaka bure, watu kutoka Somalia kule ndani wanakuja, then gavana akizungumza, gavana mbaya. Tunasema ya kwamba sisi kama timu na George Natembeya, timu Tawe, tuko hapa kuleta reform ndani ya taifa la Kenya. Hatutadanganywa tena. Kama kuna mtu anapanga kukula jinsi wamezoea, huyu si mtu ambaye kuhusia uoga.
Tilowesya sinema ndo malome.
Nataka niambie speaker ya National Assembly Mheshimiwa Wetangula, anza kujipanga bro.
Sinenya khulosia.
Kama unataka kusimama, enda usimame maeneo mengine. Bungoma is gone. Bungoma imeenda kubali ya kwamba Simba ni moja Western, Simba ni George Natembeya, na huyo ndio ndume, na huyo ndio rais wa sita, na tutasimama. Mambo ya kukua hapa kwa hii integrity hapa EACC ambao wanataka kubadilisha mambo ya political. Hii nyumba wamebadilisha mambo ya kisiasa, wache kuwe ya siasa. But sisi kama vijana wadogo ambao tunaamini rais wa sita Mheshimiwa George Natembeya, tuko hapa kupigania haki yetu.
Hawataamini.
2027 tunataka kila mtu apate haki yake chini ya George Natembeya. Hatutaruhusu uoga. One term mtu anaenda kuoga kwake, tunapisa George Natembeya, sisi tunaingia bungeni kwa Natembeya.
Na tunashika yeye.
Hatutamwacha, tutahang kwa koti yake.
Na anatapika yote.
Bado kesho tutarudi hapa, lazima haki ipatikane. Sisi tumechoka kufanyia wanaume maandamano, tutafanyia Natembeya, sisi tukue kwa ofisi. Asanteni sana.
Asanteni sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nataka kusema hivi, watoto wetu wa Western wote, Kakamega, Busia, Trans Nzoia, Vihiga, kaunti zote tano, tushike mtoto wetu mkono. Saa hii wanatujaribu na wanatutest kama mtoto wetu ako na nguvu. Ni wakati saa hii ya kufuruga kila kitu. Kama ni askari analeta tear gas, pigo ya askari teke, fanyia yeye chochote. Mimi nimesema hivi, kama watu wa Western, watu ambao wamefanya Natembeya yuko hapa ni Wetangula, Musalia Mudavadi na huyu William Samoei Arap Ruto. Hatutapembeleza mtu. Mimi sijawahi kaa kwa baridi ati sababu ya mwanasiasa. Sababu nimekuja kuona kule Western saa hii kuna mti iko na matunda na asali. Sasa ndio maana niko hapa na nitakufia mtoto wetu kufa na kupona.
Kidogo pia mimi nataka kutoa maneno
Saa hii kila mtu akule kwa mlango yao. Waluya watakula kwa mlango ya George Natembeya.
Yes.
Wakamba wakule kwa mlango ya Kalonzo. Sisi hatutapembeleza mtu raundi hii. Na ukikuja kugusa mtoto wetu tutakunyorosha saa hii, hakuna maneno ingine. So mimi naongea na watoto wetu wa Western. Tafadhalini na waomba tushike mtoto wetu mkono, tusonge mbele pamoja. Tunataka George Natembeya akue kwa ile meza. Rigathi akiwa hapo, Kalonzo akiwa hapo, akue kwa hiyo meza akibagain matunda ya Western. Nzoia imeuzwa sababu hatuna mwanasiasa ambaye anapigania Waluya. Mtoto wetu akikuja kuongea kuhusu Nzoia, wakumbavu wengine wamepewa pesa shilingi mbili mbili, kila mtu milioni 5, Wetangula kakula 1 million, mwingine Musalia Mudavadi 2 million. Hadi sasa saa hii wanakuja kuleta hapa mtoto wetu.
MCA wanapewa 20,000.
Mimi nataka kutangazia Wetangula, huyu ukumbavu umekuwa nayo ilikuwa ya zamani, na tutadili na wewe.
Sasa 20,000 ya nini sasa?
We are going to beat you. Tutakunyorosha Musalia Mudavadi, tukunyoroshe. Hawa Waluya kura yote ya 2027 itaingia kwa baloti moja, na nimesema George Natembeya akisema left, hata ikiwa ni shimo ndaanguka huko ndani, baadaye ndio ndajua kama nimeumia. Sababu Wakamba Wajaluo walikuwanga wanaambiwa na Raila Odinga left, wanaenda maandamano wanakufa kwanza, ndio wanasema kumbe tulikuwa tunaumia. Hapo ndio tunaelekea. Na kama Ruto ametangaza vita na sisi jamii ya Western tuko tayari kupambana na yeye na tutamuwekelea, sababu hakuna Mluya muoga. Huyu mtu anatuuzia uzia uoga akituletea hapa mtoto anafikiria sisi ni wajinga. Nimeambia Ruto, wewe kanyaga Western ndio utajua tu, tutakufukuza na uleta hao maaskari wako wote, tutawashughulikia vile inafaa. Siogopangi askari siku hizi nimewazoea. Sasa mimi nataka kuambia any police officer,